بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam tulifikia kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya suratu al-Fatiha, na tukasema min babi al-faida tutarudi katika kitabu Sifat Salah Sheikh Al-Albani ambacho amekitaja katika hashia ili tuone ni namna gani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma baada ya sura al-Fatiha katika kila swala. Na tulizungumzia katika darasa zilizopita mpaka salatu dhuhri, na leo biidhnillah taala moja kwa moja tutaingia katika salatu al-asri. Qala rahimahullah taala: wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fil ulayayn bi fatihati al-kitab wa suratayn. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma katika rakaa mbili za mwanzo za salatu al-asri suratul Fatiha, kisha akisoma na sura mbili, bimaana katika rakaa ya kwanza akisoma suratul Fatiha na sura, na katika rakaa ya pili akisoma suratul Fatiha na sura. ويطول في الأولى ما لا يطول في الثانية. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akirefusha katika rakaa ya kwanza kiasi ambacho harefushi katika rakaa ya pili, bimaana rakaa ya kwanza ilikuwa ni ndefu zaidi ukipima na rakaa ya pili. Wakanu yadhunnuna annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasu rak'ata, na masahaba walikuwa wakidhania kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo isipokuwa alikuwa apendelea na kutaka wale wanaokuja wadiriki rakaa ya kwanza wasikose. Ndio maana alikuwa akirefusha ya kwanza kuliko ya pili. Wakana yaqra'u fi kulli minhuma qadra 15 aya, qadra nisf ma yaqra'u fi kulli min ar-rak'atayn al-ulayayn fi adh-dhuhr. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma kadri ya aya 15, bimaana nusu ya kile alichokuwa akikisoma katika salatu dhuhri kwenye rakaa mbili za mwanzo, kwa sababu katika salatu dhuhr alikuwa akisoma aya 30 na katika salatu al-asr 15, bimaana ni nusu salatu al-asr huwa ni nusu kisomo chake ukipima na salatu adh-dhuhr. وكان يجعل الركعتين الأخيرتين أقصر من الأوليين قدر نصفهما. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa zake mbili za mwisho zikiwa fupi zaidi kuliko zile rakaa mbili za mwanzo Kadri ya nusu yake. Wakana yaqra'u fihima bifatihati alkitab, katika zile rakaa mbili za mwisho alikuwa akisoma suratul Fatiha. Na masala haya tumeyazungumzia kuhusu hukumu ya kusoma baada ya suratul Fatiha katika rakaa mbili za mwisho. Wakana yusmi'uhum al-ayata ahyanan, na mara moja moja alikuwa akiwasikilizisha aya moja moja katika kisomo chake cha swala ya alasiri, pamoja na kuwa swala ya alasiri ni asiri, lakini alikuwa akipaza sauti wakisikia aya wakifahamu wasoma sura gani. Lakini hii ni ahyanan. Wayaqra'u bisuwar allati dhakarna fi salati adh-dhuhr, na alikuwa akisoma zile sura ambazo huzisoma katika salat adh-dhuhr, na hili jambo lishatangulia. Salatu al-maghrib. قال رحمه الله تعالى: وكان صلى الله عليه وسلم يقرأ فيها أحيانا بقصار المفصل. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine akisoma katika swala ya magharibi biqisar al-mufassal. Na qisar al-mufassal tumeeleza katika darsa iliyopita, ni zile sura fupi fupi katika juzu amma alikuwa akizisoma Mtume sallam katika swala ya magharibi. Hata innahum kanu idha sallu ma'ahu wa sallama bihim insarafa ahaduhum wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi. Hapa naomba tutanabai vizuri sana, hasa sisi wanafunzi tuloko hapa, ni jambo muhimu sana. Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiswali pamoja na Mtume sallam, akitoa salamu katika sala, mmoja wao akitoka nje huona sehemu ya kukita mshale wake. Nini maana yake? Au mkuki wake. Bimaana hata akiutupa ule mshale auona pale ambapo umekita. Nini maana haya maneno? Ni kwa ile swala ikiisha bado kufanya nini? Kwa ng'ara, hakujaingia kile kiza ambacho mtu akirusha mshale wake hauoni pale unapokita. Sio, inaeleweka? Hapa wacha nilizungumza hili hapa. Wakati mwingine mpaka makhurafi wataadhini bado hakujaadhiniwa maghrib, watu waangaliana, sio? Na adhana itaisha, watu wataangaliana wewe mpaka kiza kianze kuingia, watu wamaliza kutoa salamu kwingine, ndio hapa Allahu akbar, Allahu akbar, watu waanza kuswali, sio? Kuna hafadha wangapi ya mashallah hadhi Qur'an? Hili kosa lafanyika sana mpaka baadhi ya awamu wafanye istihza, sema ukiadhiniwa maghrib town, mimi naja pole pole nitapata tu pale, hata kuja kimio. Hadha khilafu sunna, khilafu sunna, kinyume na sunna. Hata kama utaweka nafasi ya rakaa mbili, naam, weka nafasi ya rakaa mbili, lakini robo saa, dakika 10. Kama kwa mfano ingelikuwa watu wafunga maaguli, ikiwa watu wafunga ingia kilini, kwa watu wafuturu wapewa muda wa kufuturu wamalize, kisha waje swali. Lakini usawa ni taajili, wakati umefika kwa dhini, na usifanye haraka ukaadhini kabla ya jua kutua. Na maadamu imehakikika kuwa jua limetua, adhini. Baada ya adhana rakaa mbili achukua dakika ngapi? Tuseme dakika 5. Kimu sala, watu waswali. Mara nyingi Mtume sallam akitoka kwenye sala yake, masahaba akitoka bado kwa ng'ara. Na tulab alilm min babi aula, watakikana watabikisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu wafungue macho. Alhamdulillah, wako hafadhatu kitabillah wengi. Nilikuwa mmefungwa, Kaambwa hapa hakuna kuswalisha mpaka imamu fulani aje. Alhamdulillah, nyinyi wenyewe mwajijua nani astahiki kuswalisha, swalisha. Wallahu musta'an. وقرأ في سفر بوالتين والزيتون في الركعة الثانية. Katika safari wakati mmoja salatu al-maghrib akasoma watini والزيتون katika rakaa ya pili. وكان أحيانا يقرأ بطوال المفصل وأوساطه, na wakati mwingine alikuwa akisoma kwa tiwal al-mufassal na zile za kati na kati. Fakana taratan yaqra'u bi innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, suratu Muhammad, akisoma katika salatu al-maghrib. Wa taratan bit-tur, suratu at-tur, yote akisoma katika salatu al-maghrib. Wa taratan bil-mursalat, قرأ بها في آخر صلاة صلاها صلى الله عليه وسلم. سورة المرسلات alisoma katika swala ya mwisho aliyeswali Mtume sallam ya Maghrib, aliyeswalisha masahaba, soma suratul Mursalat. Kwa sio kila wakati salatul Maghrib wa nini qisar al-mufassal, wakati mwingine aweza kuwa at-tiwal al-mufassal wa awsatihi kadhalika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo atakikana anayeswalisha pia alichunge ili apate kujishindia kumwiga nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكان احيانا يقرأ بطول الطولين, wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma bitula at-tulayn, yani bi atwal as-suratayn at-tawilatayn, kwa sura iliyo ndefu kabisa katika sura mbili ambazo ni ndefu, wa huma al-a'raf ittifaqan wal-an'am ala al-arjah, nao ni suratul A'raf na suratul An'am. Suratul A'raf biittifaq al-ulama, suratul An'am ala al-qawl ar-rajih kama fi Fath al-Bari لابن حجر رحمه الله تعالى. وكان أحيانا يقرأ بطول الطولين الأعراف في الركعتين، سورة الأعراف يصوم katika rak'a mbili, yani bimaana karatasi sita, raka ya kwanza karatasi sita, raka ya pili karatasi 12 takriban, juzu moja, na alikuwa akisoma katika salatu al-maghrib. Na ila lakini ikiwa kuna tulab al-ilm waelewa kuswalisha awamu suratul A'raf yote. Nakumbuka tuswalishwa wakati mwingine na imamu kule Yaman, wakati tusoma, ikimalizika suratul A'raf siku hiyo, huwa wakati wa Isha tayari umeingia, haina tatizo madamu swala ilianza katika nini, maghrib. Watu wakimaliza hapo hapo kaa kidogo, akimiwa suratul Isha watu waswali wenda zao. Yani siku hiyo imamu akiamua suratul A'raf huwa hakuna darsa baina al-maghrib wal isha, hakuna darsa. Baada ya swala watu wakaa kidogo, wakimiwa watu waswali suratul Isha, kwa sababu wakati tayari ushaingia, wakati tayari ushaingia. Sasa hiyo ataka tulabu ilm, nasema hivyo kwa sababu watu wako mbali na ilmu. Ukatabikisha hii sunna utaleta maneno makubwa sana mpaka iweza kutusiwa sunna Mtume sallam, ukawa wewe ndio sababu. Kwa hiyo mwanzo watu waelimishwe polepole, wakishafahamu kisha ndio sunna itabikishwe. Lakini sunna haitabikishwi kwa jazba na kutaka kuleta fujo. Lazima mtu atumie hikma na utulivu mpaka watu waelewe. Ushaikubali sunna Mtume sallam itafuatwa. Ndio maana nasema bora zaidi ikiwa katika sehemu ambayo kuna nini, tulab ilm ambao waelewa. Wallahu musta'an. Wataratan bil anfal fi rak'atayn, na wakati mwingine kusoma suratul Anfal katika rak'a mbili yote, mwanzo mpaka mwisho katika rak'a mbili, igawanye mara mbili, raka ya kwanza isoma nusu, raka ya pili amalize suratul Anfal.
القراءة في سنة المغرب. وأما سنة المغرب البعدية، سنة مغرب بعدية، فكان يقرأ فيها بقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. يقوم Mtume sallam akidumisha kusoma qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad, ingawa ikiwa mtu atasoma sura nyingine la ba'sa bidhalika. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakayesoma sura nyingine itatosheleza, ingawa bora kushikamana na hivi alivyokuwa afanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia vizuri utakuta kuwa sunna pia ya qabliyat al-fajr ni sura hizi mbili, pia baadiyat al-maghrib ni hizi mbili. Na ulama waeleza sababu ni kuwa akumbushwa Muislamu tauhid na kujiweka mbali na shirki na ushirikina na kufur na makafiri anapoamka na anapoingiliwa na jioni, akumbushwa tauhid, akumbushwa kujiweka mbali na kufur na makafiri, kujiweka mbali na shirki na ushirikina. Kwa hivyo soma raka mbili alfajiri qablia sura hizi hizi, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad. Baada al-maghrib kadhalika. Na pia katika adhkar an-naum ziko hizi sura, suratul Ikhlas iko na suratul Kafirun pia iko. Bado wakumbushwa Muislamu muhimu wa nini? Wa tauhid. Walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wallahu musta'an. Salatu al-isha. كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من وسط المفصل. Mtume sallam alikuwa akiswali katika rakaa mbili zile za mwisho alwasat almufassal. Wa kana taratan yaqra'u biwashamsi wa duhaha wa ashbahiha min as-suwar, akisoma washamsi wa duhaha na mfano wake katika sura za kati na kati, zina urefu wala ufupi. Wa taratan bi idha as-samaa'u inshaqqat wa kana yasjudu biha, akisoma idha as-samaa'u inshaqqat kifika mahali pa kusujudu alikuwa akisujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna masala ningependa kuyatanabahisha, hukmu ya kuleta takbira katika sujudu. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi amekwenda kwa kauli ya Al-Hanafia ambao wamebakia kuwa haikuthubutu Mtume sallama kuwa alileta takbira kwa sauti wakati alipokuwa akisujudu. Lakini kuna dalili am ambayo imethubutu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukabbiru yani fi salat fi kulli khafdhin wa raf'in, katika kila anaposhuka na kunyenyuka Mtume sallam alikuwa akileta nini? Takbira. Hii ni dalili am ambayo yaingia kila kunyenyuka na kuinama katika nini? Swala. Ili kusema kuwa takbira ya sujudu tilawa haitamkwi takbira kwa sauti, itabidi kuja dalili ya takhsis. Kwa hivyo katika kauli hii, wallahu a'lam, alqaul arrajih ni kuleta takbira kwa sauti, si bila sauti. Na kusema kuwa hakuna si hoja, kwa sababu kuna dalili ambayo nini? Ni am, bado iko am. Ili kuleta takhsis ni lazima kuja dalili. Kama kwa mfano, idha adhana almuadhdhin faqulu mithla ma yaqul, hadha hadith thabit. Kwa hiyo ukiangalia hii dalili utaiona ni am, kuwa kila anachokisema muadhdhin na wewe uitikie vile vile. Lakini Mtume swalla sallama alipoeleza akasema, wa idha qala hayya ala salah faqulu la hawla wala quwwata illa billah. Fakhassasa an-nabi sallam katika kumuitikia muadhdhin, isipokuwa hapa wewe wasema nini? La hawla wala quwwata illa billah. Mko vizuri hapa? Lakini mwanzo Mtume sallam sema kama anavyosema nani? Muadhdhin. Ilivyokuja takhsis tukasema sawa, hayya ala salah, sisi hatusemi, tutasema la hawla wala quwwata illa billah wa hakadha. Kwa hivyo arrajihu wallahu a'lam bis-sawab ni kuwa yajuzu kunyanyua sauti kwa takbira wakati wa kusujudu sujudu tilawa na kunyanyuka pia. Allahu akbar, Allahu akbar, kana Yukabbiru fi kulli khafdhin wa raf'in. Wallahu a'lam. Tayib. وقرأ مرة في سفر بالتين والزيتون في الركعة الأولى. Wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam والتين والزيتون katika rakaa ya kwanza. Wanaha an italati alqira'ati fiha, na Mtume sallallahu amekataza kurefusha kisomo katika salati al-isha. Wadhalika hina salla Muadh ibn Jabal li ashabihi al-isha fatawala alayhim. Na hiki ni kile kisa cha Muadh radhiyallahu anhu alipowasalisha wenzake akawarefushia salati al-isha. Fansarafa rajulun min al-ansari fasalla, kuna bwana mmoja katika Ansar akaendelea na sala yake akamaliza akaondoka kenda zake, akamwacha Muadh bado yasoma. Fa ukhbira Muadh anhu, Muadh akapewa habari kuhusu yule bwana, faqala innahu munafiqun, akasema huyu bwana ni munafiq. ولما بلغ ذلك الرجل دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره ما قال معاذ. Yule kijana alipofikiwa na habari kwa Muadh amesema ni munafiq, akaenda kwa Mtume sallam akamwambia Muadh, mwangalie aniita mimi munafiq kwa sababu hii na hii na hii. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aturidu an takuna fattanan ya Muadh, Muadh yataka kuwa fattan. Idha amamta an-nas, unapowasalisha watu, faqra bi wash-shamsi wa duhaha, soma shamsi wa duhaha, sabbih isma rabbika al-a'la waqra bismi rabbik wal-layli idha yaghsha fa innahu yusalli wara'aka al-kabir wad-dha'ifu wa dhul haja. Nyuma yako waswali watu wazima, nyuma yako waswali watu madhaifu, nyuma yako waswali watu wana shughuli zao, wana haja zao, kwa usiwarefushie ile swala. Kwa hivyo swala ya Isha hairefushwi, swala ya Isha hairefushwi. Na hapo tuliona kosa la baadhi ya aima, ataka kufanya murajaa wake kwenye swala ya Isha apeleke watu mbio, atoke atokako kwa afanya murajaa kuanzia maghrib. Sasa ule murajaa wake ataka kupigia watu Isha, na sura inaweza kuwa si ndefu hivyo, lakini si wakati wake. Kuna mmoja sura Suratul Dukhan yote raka ya kwanza, Salatul Isha bado utafikiri mwasali tarawih mfano kama vile. Raka ya pili asongeza huko, karefusha sana. Mbona bwana afanye hivyo? Sema nafanya murajaa. Sema murajaa wako ufanye kwako, so amka usiku salatu al-layl, fanya murajaa qiyamul layl, lakini usiwaudhi watu ukarefushia swala sana mpaka ikapita mipaka. Kwa salatu al-isha hairefushwi, yasalishwa na hizi sura ambazo tumezitaja hapa, na Mtume sallam amezihimiza: sabbih isma rabbikal a'la wash-shamsi wa duhaha iqra bismi rabbik wal-layli idha yaghsha wa hakadha. Na hapa ndio namalizia kuzungumzia swala za Mtume sallam, kwa sababu makusudio ni swala za faradhi wala si swala za nafila. Na pengine labda kile ambacho tutamalizia inshallah katika darasa itakayokuja, ama wacha tuhitaji sasa tumalizie salatu aljumua. Salatu aljumua maana yake ni katika faradhi ambazo Mtume salama kuna sura maalum alikuwa akizisoma. Kana qala rahimahullah ta'ala salatu aljumua kana sallallahu alayhi wasallam yaqra ahyanan fi ar-rak'ati al-ula bi surati al-jum'ah wa fi al-ukhra idha ja'aka al-munafiqun, wa taratan yaqra'u badalaha hal ataka hadithu al-ghashiyah. Alikuwa Mtume sallam wakati mwingine mara moja moja akisoma rakaa ya kwanza suratul Jumua na rakaa ya pili suratul Munafiqun, na wakati mwingine rakaa ya pili baada ya kusoma suratul Jumua asoma Ghashia, rakaa ya pili asoma Ghashia, yani Jumua na Ghashia. Wa ahyanan yaqra'u fi al-ula sabbih isma rabbika al-a'la wa fi ath-thaniya hal ataka hadithul ghashia, hal ataka. Na wakati mwingine alikuwa akiswalisha rakaa ya kwanza sabbih isma rabbikal a'la, na ya pili akiswalisha suratul Ghashia. Kwa hivyo mmoja katika hizi atakazofanya mtu ni sawa.
Kuwa rakaa ya kwanza suratul Jumua, ya pili Almunafiqun, ama Aljumua na Ghashiya, ama Sabbih isma rakaa ya kwanza, rakaa ya pili Hal ataka hadithul Ghashiya. Ama makhatibu ambao wanapotoa khutba kuhusu kwa mfano birrul walidaini, kisha akishuka chini waqadha rabbuka alla ta'budu illa, soma ile aya ambayo ilingana na khutba hii, maulama wataja ni katika bid'a, ni katika bid'a za Jumua kusoma aya inaonasibiana na ile khutba aliyosoma yule mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba mawadhi mbalimbali, lakini akaswalisha na sura hizi hizi. Haimaanishi kuwa haifai kuswalisha sura nyingine, la, lakini kukusudia kuwa kila Ijumaa mtu aswalisha kulingana na zile khutba alizozitoa pale, kule kukusudia huku, ile tahari, baadhi ya wanaovyuoni wakataja kuwa ni katika nini, ni katika bid'a, au wanaovyuoni wakataja kuwa ni katika bid'a. Kwa hivyo mtu achunge katika hilo. Ushatoa khutba hata iwe vile itakavyokuwa. Mtume sallam ana hikma zaidi kuliko sisi, akaswalisha na sura hizi hizi. Kwa hivyo itakuwa bora ikiwa mtu atakushikamana na sunna, asome sura hizi hizi au asome sura yote nyingine, lakini si kukusudia kusoma aya kwa munasaba wa nini, wa khutba. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.